BMG pamoja daima.
Mkuu wa wilaya ya Shinyanga Mwalimu Jacinta Mboneko amepiga marufuku tabia ya baadhi ya wazazi kuwageuza watoto wao vitega uchumi kwa kupokea mahari ili kuwaozesha wakati bado wakiwa shuleni. Mwalimu Mboneko ametoa kauli hiyo kwenye uzinduzi wa kampeni maalum ya kuzuia ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanawake katika halmashauri ya Shinyanga uliofanyika Novemba 14 mwaka huu katika kijiji cha Didia.
Sasa wewe hebu fikiria, mtoto yule akaende kule akaeze awe naye ni mama wa familia walibabu, haiwezekani. Tuache hao watoto wasome, baadaye waje wawe na maisha yao mazuri, wakusaidie na wewe mzazi.
Aidha, Mwalimu Mboneko ametumia fursa hiyo kuwaasa walimu, wazazi na walezi kuacha tabia ya kutoa adhabu kali kwa watoto kiasi cha kuwasababishia madhara na badala yake watumia adhabu zisizo na madhara kwa watoto.
Tusisikie matukio ya watoto wetu kupigwa mpaka kujeruhiwa na wengine mpaka kufa. Kwa hiyo niwaombe sana walimu wenzangu, tuache tabia hiyo. Watoto hawa zipo adhabu ndogo ndogo, mnaweza mkawaambia wafagie shule nzima, mnaweza mkawaambia wapande miti, mnaweza, kuna adhabu nyingi sana ambazo zinaweza zikafanyika kwa watoto.
Na hapa Mwalimu Mboneko anatoa msisitizo kwa akina baba kuhakikisha wanakuwa na matumizi sahihi ya mali hususan baada ya mavuno, kwani baadhi yao wanalalamikiwa kutoweka nyumbani na fedha za mavuno.
Sasa mmelima wewe na mama, na pengine watoto wakati wa likizo na wenyewe pia wameshiriki, lakini zile fedha umepokea unaenda kuzichinjilia mbali huko kuongeza mke mwingine. Marufuku. Tulime wote, tuvune wote, tufaidi zile fedha pamoja. Na waombeni sana. Tunapotelekeza familia ile alafu unarudi wakati hela zimekwisha, uone aibu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Shinyanga Hoja Mahiba anaeleza matumaini yake ikiwa kampeni hii itatekelezwa ipasavyo.
Tufike mahali tuwe na makazi bora, tufike mahali watoto wetu wasome shule vizuri, tufikie mahali tuwe na 0% ya watoto ambao hawana mimba, watoto ambao wamekatishwa masomo wasiwepo. Ifike mahali tukivuna mavuno yawe kwa ajili ya manufaa na ustawi wa familia zetu.
Kampeni hii inatekelezwa kwa ushirikiano wa karibu na shirika la kutetea haki za wasichana na wanawake Kivulini la jijini Mwanza kwa ufadhili wa shirika la Oxfam.
Ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo tunashirikiana na halmashauri ya Shinyanga, na kwa kipekee ni shukuru uongozi wa wilaya, mkoa kwa namna ambavyo tumekuwa tunatekeleza mpango huu chini ya uwezeshaji wa wenzetu wa shirika la Oxfam. Tunafanya kazi katika wilaya mbili, Kishapu na Shinyanga. Sisi tunatumia wanajamii wenyewe kuleta mabadiliko. Katika wilaya ya Shinyanga tuna wana mabadiliko 100 na katika wilaya ya Kishapu tuna wana mabadiliko 200 ambao wamepewa mafunzo, wanatoa elimu hii nyumba kwa nyumba, kwenye vitongoji, mashuleni, mikutano ya hadhara, makanisani na sehemu mbalimbali.
Takwimu za mwaka 2015-16 kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu zinaonyesha kwamba mkoa wa Shinyanga una asilimia 78 ya vitendo vya ukatili wa kijinsia, ambapo asilimia 59 ni ndoa za utotoni, asilimia 59 ya ndoa za utotoni, huku ukishika nafasi ya 4 kitaifa kwa ongezeko la mimba za utotoni.
Katika uzinduzi uliofanyika leo, ninategemea kutokana na ujumbe mbalimbali kutoka kwenye ngoma nini na wasanii nimeupokea vizuri. Nafikiri kwa mawazo yangu kutakuwa na mabadiliko kulingana na watu walivyolipokea.
Inatubidi tujaribu kubadilika ili tuweze kuenenda na Tanzania wa kisasa.
Kampeni hii ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa kitaifa wa kupunguza vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto hadi kufikia chini ya asilimia 50 katika kipindi cha mwaka 2017-22. Kutoka hapa kijiji cha Didia wilayani Shinyanga, mimi ni George Binagi, BMG.
BMG pamoja daima.